Mimbar ya Ijumaa.
Ni neno dogo katika utamshi wake, lakini pia ni neno dogo hata katika maandishi yake. Herufi nne tu zikiwa zimebeba jina hili ambalo mara nyingi watu wamekuwa wakitamka, huku wengi wao wakiwa wanalalamikia. Haki, herufi nne tu hizo, likiwa na maana kubwa huku likitamkwa kila mara. Haki, haki ni nini?
Haki ni jambo ambalo inabidi mwanadamu mwenzako umfanyie, ambalo bila kuvunja sheria na utaratibu.
Haki ni kitu ambacho kwamba kinahusiana na usawa.
Kuna watu wanakosa haki kwa kudhulumiwa,
Wanakosa kutokufahamu na kutokujua kuongea.
lakini kama sio mdhulumaji waweze ukafanyaje, ukafanya kumpa mtu haki yake.
Lazima uzungumze au ujue vile vipengele vinavyohusiana na haki, na ndio utakavyojua haki.
Labda nina haki yote, labda ninavyoishi, haki yangu kuishi, labda ninavyofanya biashara yangu, haki yangu, hivyo.
Haki ni usawa ya jambo ambalo nilikusudia, aidha kwako au kwa mwingine, iwe kitu kisiwe na milolongolongote au kwa mapendisho yoyote.
Haki ina mipaka, kwa sababu mimi siwezi kumfanyia haki yule nisiyomweza.
Ulichukua na ulikopa kwake, kwa sababu maandishi hakufanyika, ipotee kudhulumu haki yako.
Huyu asimuonee huyu na huyu asimuonee huyu, huyu asimfanyie mwenzie katika hujuma na kila kitu, na huyu asifanye michezo ya kusema kwamba namfanyia huyu anione kwa sasa hivi ni rafiki, baadaye aje kuniona tofauti. Hapana.
Ila wengi waliokuwepo kwa dunia ya leo, haki zinakosekana sana kwa binadamu.
Maana kamili unaweza kuipata kesho katika siku ya Ijumaa, wakati ambapo dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki atakapopanda katika mimbari ya Ijumaa ndani ya Masjid Ihsan hapa Vetenari, na mada yake ikiwa inasema nini maana ya haki. Kishki TV tutaruka mubashara. Kwa wewe ambaye utakuwa mbali utaweza kutupata kuanzia majira ya saa 6:30 za mchana. Mimi ni Khalid bin Omar, mwenzangu ni Mahad pamoja na Abdul Karim. Usikose kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, lakini pia usikose kufollow mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok, lakini pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.